Mimi hayo mambo ndo sikubali, umeelewa? Huyu cha kwanza hajanirudishia hela yangu mpaka sasa hivi. Cha pili, kabla ya kumaliza la kwanza kashaingia na mwanamke wangu hapo. Isitoshe anakuja ananyanyulia jiwe mimi mbele yako siku ile, unategemea vipi? Ah, mimi naondoka zangu bwana.
Sikia wewe Abdul, hebu tulia basi kwanza. Oh, sisi tulokaa hapa wote tunatona makoro nini?
Ah, sio hivyo wala sio makolo. Umeona? Hivyo vitu kwamba mimi lazima vitekeleze kwanza.
Kaa chini hapo, sijui umeelewa. Alafu kuna kitu kimoja, wapangaji humu ndani sio nyinyi tu. Humu ndani kuna wapangaji wengine wote wanakaa huko. Lakini kila siku Cholo, kila siku Abdul. Kila siku Cholo, kila siku Abdul, maana yake ni mimi naishi na nyinyi kiushikaji yani. Sasa hii hali ambayo tunaelekea ni tatizo kwa sababu mwanzo mmekaa hapa mmeshikiana mawe. Sasa kesho na kesho kutwa mtakuja mtashikiana kisu mtauana hapa alafu itakuwa tatizo. Na mshua muda wote hapa anaweza kashona. Sasa ambapo tunaishi mimi na nyinyi kiujana alafu nyinyi mnataka mlete habari sio, tutakuja tutazinguana.
Sasa mimi nimefanya nini kwa?
Kwa sababu wewe nayo pia ni chanzo. Wewe ni chanzo.
Huyu jambazi.
Kwa sababu wewe usingekuwepo, huyu asingelalamika hivi. Na huyu asingekuwepo, wewe usingelalamika hivi.
Kabla huyu hajaja kulikuwa na fujo, kulikuwa unapokea malalamiko kutoka kwake.
Ni sawa na amekuja ndio maana hivi vitu vile.
Huyu ndo tatizo.
Sawa. Sasa kitu ambacho mimi nawaambia, yule mwanamke kama vipi, wewe tafuta mwanamke mwingine na wewe tafuta mwanamke mwingine, mimi vurugu sitaki.
Yaani mimi nikukatishe tu. Swala la kusema mimi nitafute mwanamke mwingine hakuna. Yule mwanamke wangu mimi, umeelewa? Nilikotoka naye najua mimi. Hapa tatueni kwanza tatizo langu mimi. Huyu langu mimi ananigea lini?
Hilo swala la hela mtajua na wenyewe kwa sababu ndio mnapotaka tuishi sasa. Ndio mnapotaka tuishi. Na kuhusu hizo habari ambazo unaendelea kuzileta sasa, kwa sababu nimesha kuona Abdul wewe una kiburi wewe. Sasa mwisho wa siku kama hutaki kufuata kile ambacho mimi nataka, mwe mnaishia huko.
Hamna, huyu lazima awe jeuri kwa sababu si umemwambia hata chooni kule asifagie, sijui achangie ufagio sijui nini. Kwa hiyo yani kila kitu lazima atakujeulia.
Wewe unafagia chooni? Ah, wewe unafagia chooni?
Yaani hizo habari za wanawake zenu mwisho wa siku zote zinaishia huko mbele ya safari.
Sasa kama unaleta kama
Kwa sababu ndio mnavyotaka tuishi hivyo. Mimi naenda sawa na nyinyi kama vijana, lakini mnazingua sasa.
poa bwana, mimi bwana hayo mengine mambo binafsi tutaangalia, kila mtu ataona maamuzi kama vipi nitahama.
Bora iwe hivyo. Bora iwe hivyo.
Mimi nitahama, nitakuachia na wewe tu.
Haina shida. Mnataka mnipasue kichwa hapa maana yake.
Sio tukupasue kichwa mimi
Sio kupasua kichwa, umeona bwana.
Unasema unasemaje?
Wewe sawa eh? Ila mimi vitu vingine mimi hilo siwezi kukubaliana nalo. Mimi ndo nakwambia.
Huwezi kukubaliana nao
huyu
Ndio
vipi?
jambazi huyu
nakwambia
Ya.
bwana.
mimi kodi yangu mimi sinaisha, sitaisha muda sio mrefu. Mimi baada ya miezi miwili mimi nitahama fresh fresh.
Sawa ama nenda. Nenda.
Kwani nyumba iko hicho bana?
Nenda kila siku kelele.
Ili kaburi tu, nyumba kaburi tu, hii ni kitu gani?
Sawa. Na wewe tafuta lako kaburi sasa ulale. Yaani kila siku mkae tu watu wanasikiliza nyinyi. Watu wanasikiliza nyinyi. Alafu wewe cholo wewe, wewe cholo wewe. Shughuli zako.
Gebo, nimepokea malipo kutoka kwa huyu mkaka. Asa ameibiwa hela yake hapa. Kanipigia simu usiku, mimi nilikuwa busy na mshemshe zangu. Sasa anachotaka hapa useme nani uliyeshirikiana naye kuiba hizo hela. Au kama mtu unamjua umtaje ni nani.
Bosi, huyu kaja jana pale usiku, mimi nilikuwa nafanya usafi, katoka huko kapita mwanamke hapa, mimi nikamwambia sijamuona, kaiba hela yangu, mimi sijachukua hela.
Wewe unasemaje? Bwana bosi, naomba unisikilize. Sawa? Huyu anajua mimi pesa yangu ilipo. Kwa nini mimi nimng'ang'anie yeye? Yaani yule dada kipindi anapita, yani muda aliyopita ule ule mimi nimetoka ndani, sawa? Natoka ndani namkuta huyu kijana anafanya hapa usafi. Namuuliza, bwana kuna dada katoka hapa sasa hivi. Huyu anachonijibu kwamba yeye hajawahi, yani hajamuona. Hivi ni kweli yani mtu apite wewe usimuone, mtu apite hapa usimuone, hicho kitu kinawezekana kweli?
Ah, mimi nataka hela yangu.
Wegebo, hebu acha kutuzungusha. Hebu sema nani aliochukua hizo hela.
Mimi wote nakwambia ukweli, haki ya Mungu, mimi mwanamke simjui na sijachukua hela ya mtu.
Bwana bosi, naomba unisikilize, sawa? Mimi ninachokitaka mpaka dakika hii mimi nataka pesa yangu. Yaani haya maelezo mengine mimi sielewi chochote. Kwa sababu mimi sio mpuuzi mpaka mimi nimlazimishe huyu. Mbona sijakulazimisha wewe? 70,000 ujue ni pesa nyingi sana.
Sikiza nikwambie. Hilo swala mimi naomba uniachie mimi. Hilo swala naomba uniachie mimi. Huyu Gebo na wenzie ndo atashiriki kuniambia nani aliochukua hizo hela. Umenielewa eh? Kwa atakapotokea yule mtu wao atanipigia mimi simu. Kwa mimi nitadili na hawa ndo nitakampata huyu mtu aliyokuibia wewe hela.
Sasa wewe niambie lini mimi nakuja kuchukua pesa yangu?
Ah ah. Sikuwekee ni kwa siku, yani sikuwekee kima uje kuchukua lini. Wewe niachie tu hilo swala. Mimi nitakupigia simu, wewe njoo ufuate hela zako basi.
Mimi naenda lakini pesa yangu naitaka na pesa yangu huyu anajua.
Ah, usijali. Wewe useme huyu dada uleiba naye hela ni nani?
Mimi haki ya Mungu walai simjui, simjui.
Umenisikia eh? Wewe sema haki ya Mungu ila watu uitoe.
Basi huyu kachukua jitu huko ajua mwenyewe. Mimi simjui, haki ya Mungu yeye. Simjui.
Kama sio kata hela yako mshahara sijui.
Baba yule ananisingizia tu.
Oya vipi? Mayunga mwenyewe Nege na Baba Christian. Eh. Yeye ana Noah ana shilingi ngapi? Milioni 7. Ah. Sasa milioni 7 Noah nyeusi namba D anapata wapi? Ingekuwa yako yeye angeuza bei hiyo. Mwambie aongeze hela. Hela hiyo labda ST sijui tena kama atapata sijui. Bwana wewe gari hela. Mbona gari sio kama hana hela mwambie hiyo milioni 7 yake akanunue kiwanja, ajenge vyumba viwili police post alale. Atajenga kidogo kidogo tofali mbili tatu. Gari unatakiwa utenge lundo. Ah. Gari si starehe bwana. Alafu vipi sasa umeniambia utanitumia ile gari? Nitumie basi sasa hivi bwana, mimi nishapata mteja. Wewe umeniambia vitsi. Unaanza kuvuruga sasa. Wewe uliniambia namba C, sasa hizi unaniambia namba B. Ah, ziko mbili. Poa basi tuma hiyo C. Haina no.
Shida kidogo kama 10,000 15 hivi.
Ila dogo nazingua. Umeelewa? Yaani mimi nakuelekeza live dogo nazingua. Unajua hapa town yani maisha magumu. Umeelewa? Wewe mimi nilishakuelekeza, sawa? Nikutafutie kamtaji kidogo au vipi? Cha laki mbili tatu hivi nini? Umeona? Kile kimtaji wewe unadaka nguo za kike hizi, unapita kwenye vijisaluni hivi, umeelewa? Ukipita na vile hivi nguo vyako nini? We janja dogo. Unapiga. Sio nguo za kiume kama mimi ujue ukija kwangu mimi yusho. Sio kwamba eti nitakuwa nachukua jinzi sijui eti nitie leo jinzi na kudanganya. Hem niambie sasa saizi hapo na shida hivyo sasa. Umeona? Si ungekuwa ushajisaidia hapo mdogo wangu, yani fresh yani.
Tatizo jua ni vipi? Kuna sehemu nilikuwa nafukuzia kazi, umeona? Sasa tatizo watu wenyewe wamekuwa Waswahili sana, mlolongo mwingi, umeona? Kwa hiyo yani ndio hivyo, yani kija leo njoo kesho, njoo kesho, kesho kesho kuta, ndo mambo yamekuwa hivyo yani.
Hizo longolongo mdogo wangu, hizo longolongo sasa. Umeelewa? Hem niambie sasa hiyo issue mpaka saizi yani ningekuwa nimekugea, ni wewe mpaka uanze kumsubiri mtu leo.
Poa, ndo hivyo.
Achana na hizo habari. Yaani wewe dogo sasa hivi hapa town umeelewa? Town inatakiwa mtu wewe unajituma mwenyewe ile faster faster tu. Umeona? Na wewe na umri wako huko masaluni humu unaingia tu. Mimi nina issue yani na shida. Na demu wangu mimi, umeelewa?
Uwe mimi na mind mdogo wangu. Yaani na mind kishenzi, lakini kuna mshamba mmoja pale nani ghetto pale. Nimepanga naye pale, sikatimba naye pale.
Ah.
Umeelewa? Sasa ule mshamba mimi nataka nimuonyeshe kama mimi downtown kitambo. Umeelewa? Yaani downtown kitambo.
Sio mjini. Umezaliwa mjini.
Umeelewa? Sasa je, we dogo janja.
Fresh.
Umeelewa? We una masela nini unafahamiana nao?
Ah, sasa sikilize. Kwa kifupi hapa wewe fanya hivi, andaa kiasi kidogo, fungu kadhaa hivi, umeona? Alafu mimi nitaenda kuorganize na washikaji kule, nitakuletea watu wawili watatu hivi, ataenda kushika adabu tu yani.
Baridi. Hiyo sio issue. Hiyo sio issue. Umeelewa?
Hilo ondoa shaka.
Mimi naweka mambo fresh nini na kutafuta mdogo wangu. Au vipi? Yule fala lazima nimletee mambo ya tauni.
Okay.
Umeelewa? Mambo ya tauni lazima nimletee.
Fresh.
Au vipi? Ila kuna kitu kimoja wewe dogo mimi nataka nikwambie. Sawa? Dogo unazingua.
Sasa.
Umeelewa? Dogo wewe saizi, yani saizi una hela, lakini ukipata hela wewe dogo machangu, dogo machangu mdogo wangu. Hizo hapo kavu ujue mdogo wangu nakwambia. Umeelewa? Yaani wewe dogo saizi unalinga una afya. Umeona? Unalinga una afya. Sasa weka wewe unaumwa saizi umelala geto nakuaje? Yaani hamna kukuhudumia mdogo wangu. Yaani hivi saizi ulivyo ukiingia geto nini mzee umechukua vidagaa vyako kiugali cha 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 fresh yani. Umeona? Umekula na afya yako nini, weka kama vipi angalia yani kidemu nini ambacho kiko nini sawa na wewe nini fresh unakaa nacho geto. Au wewe unaogopa yani labda umekaa nacho geto nini labda umepumua bahati mbaya kianzo, wewe umekula wapi mbona umepumua sasa hivi? Basi shoa baridi. Nicheke baadaye basi mimi napiga piga misela lakini nitarudi hapa hapa.
Poa basi mimi naingia kati hapa.
Baridi mdogo wangu. Haina noma. Poa.
Nipe hela yangu.
Mimi sina hela.
Nataka hela yangu, yani mimi sikuelewi unajua. Sawa? Mimi sikuelewi, nige hela yangu.
Mimi sina hela.
Nige hela yangu unajua, tutazinguana unajua, tutazinguana.
Sina hela.
Nige hela yangu.
Mimi sina hela.
Tutazinguana, nige hela yangu. Wewe pesa yako siku hizi tulikubaliana tukakupa pesa yako, sijakupa pesa yako. Sikukupa pesa, nige pesa yangu.
Sina hela.
Nipe pesa yangu.
Sina hela.
Hela vipi? Wewe kuchukua pesa yangu mimi? Wewe fikiri watu wanajua hivi hivi mjini. Alafu kuanzia leo usinizoee kabisa yani. Yaani no mazoea na wewe. Sawa?
Lakini mbona
Hakuna cha lakini, yani hakuna cha lakini. Na ukiniona pale maskani kwenu, yani ukiniona achana na mimi kabisa, yani usishobokee yani. Sasa mimi nimechukua hii simu naenda kuchukua pesa yangu kwenye hii simu naenda kuchukua pesa yangu. Wewe vipi? Unaona kila mtu mjini anaibiwa tu eh? Unaona kila mtu anaibiwa eh? Na hata nikija yani siwezi kuchukua. Yaani siwezi kuchukua kabisa yani. Yaani nitachukua tu wale wengine lakini wewe hapana kwa sababu yani kwanza nakuona design yani kama mwizi tu. Yaani una mpango yani, una mpango wowote.
Bwana, mimi nimekuta hapa. Najua unaweza ukashangaa kwa nini mimi nimekuita. Sawa? Namba yako ya simu mimi nimefanya fanya mpango huko mpaka nimeipata, ndio maana nikakupigia simu. Sawa?
Sawa.
Lakini kikubwa zaidi kilichonileta hapa kuhusu rafiki yako. Maana nimeambiwa ndio rafiki yake wa karibu, yani mitindo yenu yote sawa. Sawa. Mimi rafiki yako nampenda. Nataka kumuoa. Umeona? Lakini wewe rafiki yako ule mieyusho saizi, yani nampigia simu kishenzi apokee. Umeona? Sema kitu kimoja yani kinachomchanganya yule. Kuna mshikaji nimemkuta naye pale home, nakaa naye, amekuja naye mpaka home pale. Umeona? Yule mshikaji yani mieyusho fulani, lakini haikujalisha. Mi bado moyoni nampenda. Sasa ninachokiomba kwako wewe, ukaa naye chini rafiki yako ongee naye. Mwambie asiniogope, yani mimi asiniogope hata kidogo, umeona? Kwa sababu kila nikimpigia simu apokei. Kila nikimpigia simu apokei. Ndio maana nimetafuta namba yako mpaka nimekupata, ili wewe ukae naye chini umueleweshe kwamba bwana da mshikaji kashazimika, yani mimi nataka kumuoa, yani niko radhi, yani fresh yani.
Sawa, mimi nitaongea naye. Kama kweli una nia kumuoa, mimi nitaongea naye fresh. Sio umchezee tu rafiki yangu afu mwache, maana wanaume ndio mlivyo. Yaani mnaongea tu lakini mimi nakwambia kweli.
Nisikilize sasa. Sawa, yani kiukweli mimi nampenda, ndio maana unaona mpaka nimekutafuta wewe, nimekuja kukaa na wewe hapa ili wewe umueleweshe fresh. Yani kaa naye chini, wewe kama mwanamke mwenzie, zungumza naye fresh. Au vipi?
Kama nitaongea naye. Kama kweli una nia kumuoa fresh. Yaani mimi usijali. Nitaongea naye, nitakaa naye, afu nitakwambia.
Kwa hiyo lini sasa?
Kwa leo Juma ngapi?
Leo Jumatatu.
Basi Jumatano.
Ah, na wewe yani Jumatano yote hiyo mwanangu.
Sasa.
Jumatano mbali, sawa? Jumatano mbali, wewe rekebisha yani fresh hivi hivi karibuni.
Basi kesho.
Kesho mbali, wewe kama vipi mimi nije baadaye jioni. Wewe kaa naye chini ongea naye yani fresh.
Haya basi haina shida. Mimi nitaongea naye. Sawa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nini mpango?
afu mtoto wewe ujue mambo yako wewe.
Kwa hiyo nini?
Ngoja kwanza tulie. Au vipi? Kimya kimya. Haitaki chai. Umeelewa? Ila sasa ushachukua hela yangu ujue, ushachukua hela yangu ujue.
Poa, shida za
Mwimbishe yani fresh. Au vipi?
poa poa poa. Haya.
Basi poa, baadaye.
Sasa bwana Abduli na bwana Choro, mimi nimewaita hapa kwa ajili ya kuongea kitu kimoja, kwa sababu naona juzi nimefarakana sana hapa dhidi ya yule mwanamke, wakati yule mwanamke hana mmoja. Sasa mimi nilikuwa nataka niwaambie kwamba yule mwanamke ni changudoa.
Hayo ndio mambo mimi siyataki hapa, umeelewa? Yule mwanamke nyinyi mnamjua. Kama umetuita tuliongee mambo ya maana, tuongee mambo mengine.
Mimi yule mwanamke wewe unajua nimetoka naye wapi?
Hilo mimi sifahamu.
Hayo mambo ya changudoa unaleta tu wewe mwenyewe saizi hapa. Mimi yule wazazi wake wananijua, nishapeleka barua, wazazi wanamjua, wazazi wangu wanamjua, wote wanamjua. Alafu saizi wewe unakuja kuniambia changudoa, changudoa kivipi?
Alafu Duli, unaposema wewe yule mwanamke umepeleka barua ya kutongoza.
Barua ya kumuoa ya ndoa. Mimi nimetoka naye mbali sana yule mwanamke.
Hivi nyinyi mnajua kwamba yule mwanamke mimi nimeshatembea naye?
Umetembea naye wapi?
Ngoja kwanza. Wewe una ushahidi wa hilo jambo unalozungumza kwamba sijui anajiuza sijui nini?
Ushahidi upo. Kwa sababu awali mimi nilikuwa sifahamu kwamba yule mwanamke anajiuza bwana Cholo. Lakini kuna siku mimi natoka zangu kwenye pilika pilika zangu huko, nikapita usiku nikamwona yule mwanamke kwa macho yangu. Amekaa anajiuza na yuko na wenzie.
Oh, ndio maana alikimbia, maana mambo mengine mawili mawili.
Sio alikimbia. Sikiliza, sio alikimbia.
Sio kila kitu ubishi tu Duli.
Mimi ninachomba niseme kitu kimoja, sawa? Sio ubishi. Huyu atuonyeshe anakouzia kama vipi ndio tupate uhakika mwanamke yule pale anajiuza, wote tunaona, ndio tupate uhakika. Wote akubaliji kwamba mwanamke changudoa anaongea. Sasa kama hivyo umeshatembea naye.
Hilo halina shaka. Hilo halina shaka. Mimi naweza katoka hapa mguu wenu mguu wangu mpaka kule, nikawaonesha na kwa macho yenu dhahiri kabisa mkamwona biashara ambayo anaifanya. Anaenda huyu anachukua, anaenda huyu anachukua, ndio maisha yake.
Shingapi anauza?
Sasa hii inategemea na kila bwana Cholo, mambo gani ya kuniuliza ndugu yangu?
Mimi ninachokiomba
Unajua sometimes unacheka mtu sio kama unafurahi yani. Ndio maana kuuliza shilingi ngapi anauza.
Unajua kila
Serious kama vipi tupeleke.
tupeleke.
hilo halina shaka.
Umeelewa? Yaani tupelekane tukahakikishe, sio tunaongea tu hapa.
Halina shaka hilo.
Kumbe watu mnakuwa na nani zenu binafsi.
Changu kabisa basi.
Usijali.
Usinishike basi. Huu mwili unahudumiwa unajua eh?
Kwani shida nini? Sawa, sijabisha.
Usione uko hivi umekuvutia, una gharama zake. Nipe changu, kila mtu afina chake.
Usijali. Kwani kule tumeongea nini?
Tumekubaliana kiasi cha pesa?
Basi usijali, hela utapata.
Nipe kabisa nikae nacho.
Ah, kwani shida iko wapi? Mimi nitakupa, sijabisha.
Sasa sikia nikwambie, mimi ndio maana sipendagi kufanya biashara na watoto kwa sababu mnazingua kichizi yani. Wewe nipe changu, mimi nikupe mzigo.
Hebu subiri kwanza.
Hudumu hapa.
Watoto wengine bwana shida kweli kweli.
Kondo. Kondo. Leta kondo. Taka mengi upata vingi. Hivi tumfanyaje?
Yaani huyu tunachotakiwa tukifanya hapa sasa hivi tumbake, yani tupige wote yani.
Wewe kumbaka wewe huwezi kumkomoa. Unafikiri kwa siku anakuwa na watu wangapi? Huyu dawa yake huyu. Ile eneo analolingia lile. Ndio tunakata. Unaelewa vizuri? Tunaondokana sasa, kama kwenda kupika supu, kama vipi tutakula mbichi hivyo hivyo, tutajua hivyo. Ili aelewe siku nyingine kwamba unaposikia asiyefundwa na mamaye ufundwa na ulimwengu. Ulimwengu ni watu, ndo sisi. Si ndo ulimwengu.
Mimi nafikiri labda niko tofauti na wewe kidogo kama mkubwa. Kwamba hicho ulichokisema itakuwa ni kutafuta tu uhasama na serikali, kwa sababu ukizingatia kishaziona sura zetu, umeona? Mimi nilikuwa nafikiri labda tungetafuta pilipili hivi yani, tena pilipili kichaa zile, tukapakaza yani katika eneo husika. Inaweza ikawa tiba mbadala kidogo.
Choro, Abduli, mimi nilikuwa nafikiria, maana huyu ni mwanamke. Sasa mimi nilikuwa naona ili tumwadabishe huyu anatakiwa apigwe viboko.
Dogo faster, kachukue viboko, chuma fimbo za kutosha.
Hapana, naombeni mnisamehe jamani. Naombeni mnisamehe.
Wewe tulia, tulia.
We mwache kwanza.
Vipi wewe umekuja nayo?
Sijija na hiyo hela.
Ujaje nayo kwa nini?
Nimeshakwambia hela mimi sina. Buzi lenyewe limenipa hela ndogo. Na hela yenyewe hiyo ndogo nimeenda kununulia nguo.
Hivyo una akili kweli wewe? Eh? Nimekupigia simu nimekwambia Halima kapigwa, Halima kapata matatizo, uje na hela tu. Yaani hasa mwenzetu unaona kama hivi alivyokuwa hivi. Hata msaidiaje? Mbona roho mbaya hivyo? Alete hiyo nguo basi huyo anywe apone. Ilete. Kaichukua hiyo nguo. Nenda. Usiniangalie, nenda kaichukua hiyo nguo. Sijui likoje hili. Hebu tupisha hapo mlangoni uliangalia ilivyosimama simama. Hebu pisha hapo. Afu linaondoka kwa na roho mbaya. Subiri, subiri, subiri. Sijui likoje mtu ana roho mbaya. Una hiyo vitu vyetu virudisha nakwambia. Hivyo vitu vya mwenzako usivichakaze, usivichakaze vitu vya mwenzako. Taratibu. Mwangalie kwanza kitu lina roho mbaya, hili lina roho mbaya, tunalifadhili tu hapa. Shenzi kabisa.
Gebo. We Gebo.
Ah, Ozi. Umeshindaje?
Salama, sizo kwako.
Naendelea vizuri tuna kazi.
Ehe, nipe taarifa. Nimetoka kupiga mahesabu kule, mahesabu yaendi sawa. Kuna nini tatizo?
Sijui tena. Mimi hao watoto nampakishia.
Sasa uwekeshia mwana nilikuwa napiga naye mahesabu, kuna hela hazionekani. Zimekwenda wapi?
Mimi nikichukua hela zote nampa yeye, yeye tena ndo anajua mwenyewe hesabu zake kishia.
Unajua wewe Gebo, sasa hivi ushaanza mtindo wako mibaya mibaya. Kwanza unatokaga tokaga hapa, nishasikia una wasichana wasichana huko. Sasa hawa wasichana kama unachukua hela yangu ya biashara unaenda kuwapa wasichana wako, mimi hilo sijui. Umenielewa eh? Utaratibu wote hapa gesi unaeleweka. Kwa hiyo mimi cha kufanya nakata mshahara wako naenda kuweka katika losi zangu kusababisha katika biashara yangu. Umenielewa eh?
Ukifanya hivyo nakosea. Mimi hesabu zote nafanya kila siku naweka sawa tu.
Unaweka sawa kwani uko makini wewe kila siku swala hela inakuwaje liwe bobo wakati utaratibu tunaeleweka hapa na kukata mshahara wako. Ukiwa timamu utakuwa unapata wote.
Na kila siku nakata mshahara tu, kila siku nakata mshahara.
Halo? Nasra. Nasra, Halima amepata matatizo. Ndio nimekupitia hapa kwenu. Maana kuna safari zangu nilikuwa nataka niende, ikabidi tu nije nyumbani hapa nikupitie. Fanya basi haraka. Nakusubiria hapa nje kwenu. Basi sawa, nakusubiri.
Nani?
Vipi?
Safi.
Poleni. Pole mama.
Asante.
Vipi ilikuwaje?
Kapigwa huyu nakwambia.
Na kina nani?
Sina wateja wetu.
Ah, bibi umewafanyaje mpaka akakupiga? Uliwaibia au ilikuwaje?
Yaani walinipiga mpaka
Pole.
Taratibu.
nikahisi labda sitaamka.
Shoga yangu mpaka unafumaniwa. Pole.
Asante.
Sasa kwa mmechukua uamuzi gani mpaka dakika hii mwenzenu anaumwa hivyo umemlaza hapo?
Sijachukua uamuzi wowote.
Hata polisi, hospitali basi kumpeleka kwa polisi mnaogopa.
Shoga yangu ya polisi utaendaje? Utaendaje polisi? Utaanza na nini kwanza?
Hospitali. Hospitali.
Hospitali wenyewe hatujaenda.
Mwana hivi jamani, hivi mwenzenu hivi. Pole.
Asante.
Hivyo tena si unajua. Pole mwana. Mimi nimekutana na huyo shosti ndo kanipa habari, nilikuwa hata sijui.
Alompata.
Wewe hata simu kunipigia. Ah, mwanzo kaumia hivyo.
Shoga yangu ngoma nilichanganyikiwa. Kwanza alivyokuja.
Changanyikiwa hiyo vipi? Hata simu message basi.
Ndio maana nilimwambia huyu, yani ndio maana nilimtuma huyu shoga yangu, nisikwambie tena wewe. Maana nilimtuma huyu aliyekwambia.
Pole mwana.
Wewe Cholo vipi udemu mwanangu, mbona unapenda sana kuniingilia maisha yangu? Alafu wewe mbona unapenda sana kuniingilia maisha yangu Cholo?
Sasa nakuingilia mambo gani wakati huu demu wangu kila siku umjui kwani au mbona unataka kuzingua na?
Demu wako kivipi sasa?
Sasa mbona unaleta habari hizo za Uswahili bana wewe?
Oya. Wewe Cholo ujue sikiliza Cholo.
Halo Duli, Duli tuheshimiane.
Cholo wewe.
Nisikilize nini sasa?
Nakwambia Cholo huyu demu.
Nyie vipi? Eh?
Alafu Cholo.
Nyie vipi?
Nini?
Eh? Nyie vipi?
Sikiliza kwanza na wewe bwana. Ah. Mimi nakupenda sana ujue. Umeona? Yaani hata usiku wangu jana imekuwa tabu ujue.
Unanipenda kweli au uongo? Maanake wanaume wa siku hizi nyinyi waongo, mimi mpaka nawaogopa.
Mimi nakupenda kweli. Ujue si wanaume tumetofautiana. Wapo wanaume wachezeaji, wapo wanaume wa hivi, lakini mimi kwa upande wangu nakuapia haki ya Mungu, yani wewe mtoto mimi nakupenda yani. Umeelewa? Yaani ninachoweza kukuambia kitu kimoja, niko radhi kwa lolote kwako. Sawa? Yaani hata ukitaka nipeleke barua nini, yani mimi kwangu fresh. Sawa? Wewe mimi niamini.
Tatizo mna maneno mengi mazuri, alafu mimi kwa kweli naogopa hata kukaa karibu na nyinyi. Yaani wanaume.
Please, yani mimi nakuomba wewe usiniogope. Sawa? Wewe chukulia tu kwamba wewe saizi umepata mme.
Sasa bwana Abduli na bwana Choro, mimi nimewaita hapa kwa ajili ya kuongea kitu kimoja, kwa sababu naona juzi mmefarakana sana hapa dhidi ya yule mwanamke, wakati yule mwanamke hana mmoja. Sasa mimi nilikuwa nataka niwaambie kwamba yule mwanamke ni changudoa.
Hebu nipe kiwigi kwanza leo usitie hasira mimi hapa.
Jamani, nilikuwa naenda kupika sasa hivi.
Unakichakazia humu ndani. Hichi unataka kukivaa unaenda kufanya kazi, unakivalia ndani ili iweje? We vipi wewe? Kigu na kifubasha hata pink lotion huna hela kuna pink lotion wewe vipi? Usinitie hasira na wewe hapa. Empika kwa situle. Kwa hiyo wewe sisi tunavyoongea kila siku hapa kwamba mtu uchukue chako kabla hujaanza kufanya mambo yako, wewe umesahau eh? Kwa hiyo leo hela ya kijiwe hapa itakuwaje? Sitakuelewaje? Bwana, futa machozi yako, kakae pale usubirie mteja, usipige kelele sisi hapa.
Hapa inatakiwa hela mama.
Shoga kakopwa leo. Usipige kelele bwana hapa, usitulie uchulo sisi. Sasa baby, hapa hii si ndio ile ya siku ile ambayo uliichukua hiyo ya usumbufu. Nilikasirika siku ile.
Ah, tusameheana Hujanisamehe.
Uliniuzi kama nini?
Dogo. Faster, kachukue viboko. Chuma fimbo za kutosha.
Hapana, naombeni mnisamehe jamani. Naombeni mnisamehe.
Ndugu zangu, mimi kuna jambo nataka niwaambie. Kiufupi ni kwamba napenda tubadilishe mfumo wa maisha tunayoishi, hasa hizi kazi zetu tunazozifanya. Mimi nimefanya hii kazi muda mrefu sana, na nyinyi ni mashahidi wa mambo ambayo nimepitia, mambo mangapi, matatizo mangapi ambayo nimekutana nayo. Umeelewa? Kwa hiyo nimeona kwamba hii kazi itakuja kutuingiza kwenye matatizo makubwa sana pasipo sisi wenyewe kufahamu. Ndio maana nikaamua nimrudie Mungu. Kwa hiyo nawashauri tuachane na hii kazi. Tubadilishe mwelekeo, tuangalie vitu gani vingine tunaweza tukafanya.
Asa unasema tubadilishe kazi. Utabadilishaje kazi kwanza bila kupata kazi nyingine? Eh? Unajua ile kazi ile ndio inafanya tukae hapa, tulipie kodi, tunakula, tunavaa kwa sababu ya kazi hiyo hiyo. Asa eh? Utabadilishaje kazi bila kupata kazi nyingine jamani? Hebu naifikiria.
Unachokisema kiko sawa, lakini pia unatakiwa usikate tamaa katika maisha. Alafu vile vile riziki ni sehemu yoyote. Unanielewa? Kwanza kabisa wakati tunaingia katika hii kazi, hakuna aliyezaliwa akajua kwamba atakuja kufanya hii kazi. Ni kitu ambacho tumekifikiria sisi wenyewe na tukaamua kukifanya kwa moyo mmoja, pasipo kuangalia athari zake. Kwa hiyo pia tunaweza tukakaa tukafikiria kitu kingine tofauti na hichi na tukapata kipato kwa njia ambayo ni halali bila kuwa na wasiwasi wowote. Kikubwa ni kumtumaini Mungu. Tukiwa tuna swali na kuamini kwamba Mungu atatuonyesha njia, mimi naamini tutakuja kufanya vitu vikubwa kabisa zaidi ya hivi tulivyo sasa hivi.
Kweli kabisa unavyosema Darlene. Mimi nakusupport kwa moyo mmoja.
Kwa kweli hata mimi namsapoti kwa sababu hata kipindi wakati nasoma maendeleo ya jamii, mwalimu wangu alinihusia kuhusu swala la wanawake. Unajua sisi wanawake tunajizalilisha sana. Tukiangalia tunaingia katika makundi mabovu kama mambo yao ya uchangudoa, tukiangalia katika labda hata tunavyovaa wenyewe, tunavaa sio vizuri. Mimi ninachohusia hii kazi jamani, tuiacheni, kwa sababu kuna madhara mengi sana ambayo yanaweza kutukumba kama ukimwi, kisonono Na baadhi ya magonjwa mengine ambayo itakuwa ni riziki kwetu. Naomba tujiorganize, tuanzishe hata biashara ndogo ndogo kama SACCOS hizi zinaweza kutusaidia jamani. Ila kwa swala la uchangudoa, mashoga zangu alizosema mwenzetu ni zuri, swala zuri sana. Au nyie mnaonaje?
Kikubwa mimi ninachoamini ni kwamba sisi wenyewe hapa tulipo tukiamua kukaa kwa moyo mmoja tukapanga cha kufanya, hatushindwi. Tunaweza tukajikuta tunafanya vitu vikubwa ambavyo sisi wenyewe hatujawahi kuvitarajia. Umeelewa? Tunatakiwa tumweke Mungu kwanza. Kiukweli tangia nimeamua kumrudia Mungu, moyo wangu una amani sana. Tofauti na kipindi kile. Kipindi kile nilikuwa nikikosa pesa ya kula nawaza leo nikamuibie nani ili nije kula au nikamtapeli nani. Umeelewa? Lakini sasa hivi hata kama sina hela ya kula, lakini moyo wangu una amani kwamba Mungu atafanya njia, kesho nitapata chakula cha kula. Na kweli nyie wenyewe mnaona tangia nimeamua kuanza kuswali na vitu vingine, sijaona tofauti yoyote zaidi ya kwamba mimi ndo najisikia faraja zaidi katika moyo wangu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa sisi tukikaa tunaweza tukafanya kitu kikubwa. Alafu kingine niwaambie, hebu jiangalieni nyie wadogo zangu. Ni wasichana warembo sana ambao wao huko nje ambao ni wastaarabu, tofauti na hizi kazi ambazo mnazifanya nyinyi, hawawafikii hata robo. Mna kasoro gani? Na kwa nini sasa wengine wanaolewa nyinyi mnashindwa kuolewa? Kwa nini sisi tusiolewe? Sisi tunaweza tukakaa kwenye familia zetu na tukadumu vizuri tu kwa sababu tunajua shida na tunajua, yani tunajua kila kitu. Tumepitia maisha magumu, marahisi, kila kitu. Kwa hiyo sisi tunaweza tukadumu tukakaa muda mrefu katika ndoa. Ni kuamua na kumtanguliza Mungu katika kila tunachokifanya. Mimi naamini tutaweza na tutafika mbali sana kama tukiamua. Tofauti na hii kazi ambayo tunaifanya sasa hivi. Tumekuwa tunaishi kama mapopo. Tunaishi kwa wasiwasi, tunadharulika kwenye jamii, tukipita na tunyoshea vidole. Kwa sababu gani? Wakati sisi ni wanawake kama wanawake wengine, hatuna kasoro yoyote. Au kwa nini wanafanikiwa wengine sisi tushindwe? Tumekuwa tukidharaulika, tunaonekana wanawake ambao hatuna thamani. Kwa sababu gani? Mimi naomba tubadilike.
Mimi nadhani kama tulivyoongea, Wanachoro, Wana Abduli, mimi ni kijana mwenzenu na nikiwa kama mmiliki wa hii nyumba, kama kweli mmesameana bila kinyongo, nilikuwa naomba mpeane mikono.
Vipi?
Habari zenu?
Salama.
Najua hamjafurahishwa na uwepo wangu hapa, lakini kabla mjasema chochote naomba mpokee hivi.
Si msafu. Na Biblia.
Na imani wote kila mtu ana imani yake tofauti. Kwa hiyo anayeamini kwenye Biblia naomba ashike hicho kitabu, na anayeamini kwenye Qur'an takatifu naomba pia ashike kitabu kitakatifu. Nimeamua kumrudia Mungu. Mimi si yule ambaye mlinifikiria hapo kabla.
Wewe
Ni mtu mpya kabisa. Nimeamua kutubu na kuacha yale yote mabaya ambayo nilikuwa nikiyafanya mwanzo. Nimekuja hapa kwa sababu kwanza kabisa nahitaji msamaha kutoka kwenu. Najua niliwatendea sio mazuri. Naomba mnisamehe sana, na vile vile naomba niwasihi pia nanyi mumrudie Mungu. Ndio maana nikawaletea hivyo vitabu.
Wewe umemrudia Mungu.
Ndio.
Mimi sina cha kusema.
Niseme tu barakallahu fika. Mungu akubariki sana.
Inshallah.
Haya mama.
Heri.
Haya.